When God speaks, only the wise listen. This was the last day of the month of August,
Huu mwezi tunaingia ile tunaita the ember month,
where the man of God, Prophet Mk Muchika, prophesied about the death of a very big politician. Listen to what he said.
When God speaks, the wise. So listen to this. Now, every time God speaks to me, I'm always reluctant to come and say what God is saying to me until he speaks again. How I wish media could record this before it happens. Mtu mmoja mkubwa sana kwenye nchi, nisema nisiseme jameni? Very soon, I don't know how soon, maybe month, maybe weeks, but not a year. Kutakuwa na flag ambayo itakuwa imewekwa nusu, si kwa sababu ya Kenya, kwa sababu ya dunia. Andika hiyo pia. Andika hiyo pia. Ikitokea usije ukasema hakusema.
Na mtazamaji, tunasitisha matangazo haya kuwaletea tangazo la kuhuzunisha.
Na Raila Amolo Odinga ameaga dunia.
Na habari tunazozipokea kutoka India zinadhihirisha kwamba Raila Odinga alifariki mapema hii leo.
Na tangazo rasmi linasubiriwa kutoka kwa familia ya Odinga na serikali ya Rais William Ruto.
It is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, our former Prime Minister, Kenya's foremost statesman, and one of Africa's greatest sons.
He mentioned that the politician comes from Kenya and also said that the world would mourn, since it has also been recorded that Raila Odinga was taken on a more continental role, including being nominated as the African Union's High Representative for Infrastructure Development, and a position that underscores his continued relevance in regional and global affairs.
Dunia itaomboleza yote. Mungu abariki nchi yetu.
Kenya, Africa and the world mourn the passing on of a giant of democracy. I have declared a 7-day period of national mourning, during which the national flag shall fly at half-mast across the Republic of Kenya and in all our missions abroad. The government of India, at the request of the government of Kenya, has offered to facilitate the repatriation of the remains of our former Prime Minister.
The man of God also went ahead and prophesied about the politics in the country. Listen.
Niliwaambia kwamba do not be moved with what is happening in the nation right now. Na nikasema usimchukie mtu kwa sababu ya siasa. Usichukie your brother. God said I should warn the dynamic family. Usiengage kwa makabila. Usimchukie mtu kwa sababu yeye ni wa chama hiki ama chama kile, kwa sababu utabaki hapo peke yako. Kuna watu leo wako kwa opposition na wanaonekana ni upinzani sana, lakini wataingia serikalini. Kuna watu wako serikalini watakuwa upinzani. Leo ni tarehe ngapi? Wacha watu wa mbali, watu ambao wanaongoza mbele katika upinzani watakuwa serikalini. Listen, if I prophesy from the signs, you will say nimeona dalili. Nakwambia ile hakuna dalili. So that you will know this is a prophet of God. If today I see the clouds and I say I see it is coming to rain, no, I've seen the clouds. But the moment hakuna any cloud and I tell you it will rain, that's prophecy. So don't engage in battles ambazo zitakuumiza wewe na familia yako, because At the end of this year kutakuwa na a lot of maneno chuki ambayo itaingia katikati ya watu wenyewe. Watu wanaenda kuchukiana kwa sababu ya vyama. Lakini kutakuwa na disappointment, maana watu watashift kutoka huku huku. Wale wako wakubwa serikalini wataingia upinzani, na wengine upinzani wakubwa wataingia serikalini.